Hii ni sehemu ya sita ya simulizi yetu nzuri inaitwa Itakuwaje, iliyoandikwa na mtunzi Sadala JA. Nambari zake ni 0744 811 653 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana kwenye application ya SMX app. Inawezekana huko kwenye application ikawa imeshakwisha kabisa yote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya tano tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Malkia anafurahia majibu yale ya ujumbe ule wa siri. Je, ni kitu gani kitaendelea? Malkia alikuwa na mpango gani na mfalme? Karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya sita. Malkia alifurahishwa sana na taarifa ile. Mwanangu, kama ulivyosikia hapa kila kitu kinakwenda kuwa kama tulivyopanga sisi wenyewe. Nimehangaika sana kutuma jumbe nyingi sana kwa mfalme Jauzati, lakini zote hakuwa anazijibu. Hii itakuwa ni taarifa njema kabisa upande wetu kama tutafanikiwa kununua silaha za moto kutoka kwake. Hakika sasa na kwenda kuchukua ufalme mwanangu. Napigana vikumbo vizito kukuandalia njia wewe. Naomba usije kuniangusha katika hili mwanangu. Hii pesa aliyoorodhesha hapa katika barua hii sio chochote kabisa kwangu. Nitampatia pesa yote na silaha zote tutazipata, na kama ni kikosi tunacho, ni kitendo cha kuwapatia mafunzo tu ya kutumia silaha hizo basi. Pia ukisikia pa jua tayari kichwa cha mtu kiko chini hapo. Hii ni taarifa njema sana mwanangu, sikutarajia kabisa siku yangu itakuwa ni njema kama hivi. Hapo mwanzo sikuelewa kabisa mamangu alikuwa na maana gani, lakini kila siku zinavyozidi kwenda na zidi kuusogelea ukweli wako, na ni kweli mama, wewe ni mpambanaji kweli kweli, na mimi nakuahidi kwamba nitakuwa na wewe bega kwa bega na hata tumwangushe mfalme kabisa. Potelea mbali ubaba alionao juu yangu. Wewe mamangu ni zaidi ya furaha kwangu kabisa. Nitahakikisha jicho langu alimwagi chozi lenye huzuni kabisa. Nataka mamangu nikuone ukiwa unafurahia siku zote, alizungumza pale Prince Munir. Shujaa ndio anatakiwa kuwa hivyo mwanangu. Umezungumza maneno mazito mno. Safi sana mwanangu, naonyesha akili yako sasa imeanza kukomaa. Vizuri sana. Sasa tuingie ndani ya game. Mpango ni kuyaondosha maisha ya mfalme mara moja, alizungumza vile Malkia, na huku alikuwa anamtazama kwa jicho kavu kabisa Prince Munir. Hili halina mashaka kabisa mama, alijibu vile Prince Munir. Sawa, na kuhusu ule kinyago mwingine, poteza maisha yake kabisa kabla jua halijachomoza. Kazi hiyo ifanye usiku, yani kufikia kesho asubuhi iwepo historia yake tu, alizungumza vile Malkia. Prince Munir moyo wake uliluka kwa shangwe kweli kweli, kwa sababu ndio jambo pekee ambalo lilikuwa linaubana moyo wake. Hakika alikuwa anaona wazi kabisa kwamba ni jambo jema sana kwake, anakwenda kulipa kisasi. Sura ikakunjika kwa tabasamu na kisha sauti ya upole iliyojaa furaha ilitoka. Nakushukuru sana mama, na kweli kwamba nitafanyia kazi haraka iwezekanavyo jambo hilo, na alijibu vile Prince Munir. Na walizungumza mengi sana muda ule, kisha walitawanyika wakimwacha Malkia peke yake ndani akiwa anarudia ujumbe ule tena kusoma. Usiku mnene ulitanda mara baada ya kiza kutanda mchana wake na kuchukua ufalme wa usiku. Dunia ilikuwa imetulia kweli kweli. Ndani ya chumba kimoja cha Prince Jabiri alikuwa wima tu akiwa anamalizia kuvaa mavazi yake meusi ambayo haya alikuwa ameyachagua, na huko pembeni kulikuwa na meza, na juu ya meza hiyo kulikuwepo na kibuyu kidogo ambacho Jabiri alikuwa anakitazama sana kibuyu kile. Mara baada ya kuwa tayari alikisogelea na kisha kukinyanyua kibuyu kile. Na imani kwamba kupitia unywaji huu basi naenda kuwashinda kirahisi kabisa. Pombe ndio kilevi pekee ambacho kinapendwa sana na walinzi wengi, hasa wanapenda kwa ajili ya kukata usingizi usiku. Sasa hii ni fursa yangu na kwa hiki ambacho nimewachanganyia, na imani ya mtatoka salama, nyote mtakufa. Na kisha naingia ndani na mtoa jamaa yangu kirahisi kabisa. Alikuwa anazungumza vile mwenyewe Prince Jabiri. Akakibusu kibuyu kile na kisha alitoka kwa wizi ndani ya chumba chake, na kwa alikuwa anahakikisha walinzi hawamuone kabisa muda ule. Hakupita mlangoni kwake. Alijua kabisa kwamba kwa kufanya hivyo itakuwa ni njia ngumu sana kutoka kutokana na ulinzi mgumu sana ambao ulikuwepo. Jitihada zake za kupanda ukuta mfupi wa uzio zilifanikiwa. Aliibukia upande wa pili Prince Jabiri. Alitembea kwa tahadhari kubwa sana kila ambapo alikuwa anaona miale ya moto ikizunguka kila mahali. Aliutupa woga wote kando. Alitembea kama mwanajeshi aliyewiva katika mafunzo ya vita. Adinari, sasa wewe endelea tu kudumisha ulinzi hapa. Hakikisha hakuna mtu yoyote anafika kuonana na kijana huyo, sawa? Mimi naenda kwa dada Princess Failuna, nina muda sana sijaonana naye. Nitakaa huko kwa masaa kadhaa tu na kisha nitarejea tena. Umakini wako naomba uongeze maradufu, maana leo hiyo ng'ombe inakwenda kufa, si unajua? Alisisitiza vile Prince Muniri wakiwa wamesimama nje ya mlango wa chumba ambacho alikuwa amefungwa Imrani.
Heshima yako mwana mfalme, nimepokea na kutii maagizo yako yote, alijibu vile Adinani, mlinzi ambaye alikuwa anaaminika kweli kweli. Prince Munir mara baada ya kuacha maagizo hayo alitoka na kisha kuelekea kwa Princess kama ambavyo alikuwa ameacha maagizo yake. Walinzi wachache wakiongozwa na Adinani mwenyewe walisimama vyema pale mlangoni na kuendelea kudumisha ulinzi. Walikuwa wanamjua vyema kabisa Prince Munir kwa ukorofi, hawakutaka kabisa kwenda kinyume na kile ambacho alikuwa amezungumza. Mabwana, nafikiri kila mmoja amesikia kile ambacho amezungumza mwana mfalme. Kwa hivyo jukumu letu ni kutii kile ambacho amezungumza. Hatuna muda wa kupoteza, kila mtu atawanyike arejee katika eneo lake, alitoa maagizo Adinani, na kisha kila mlinzi akakamata nafasi yake tu. Wakati anatoka ndani, Prince Muniri, Jabiri naye ndio alikuwa anafika. Alipomwona ndugu yake akitoka taratibu, alijificha kusudi asiweze kuonekana. Yaani kaka, mpaka muda huu alikuwa hapa? Yaani kumbe kama ningewahi kuja ningeingia mikononi mwake kirahisi kabisa eh? Aise, Mungu mkubwa. Lakini atakuwa anaelekea wapi huku? Mbona chumba chake hakiko upande huu kabisa? Alikuwa anawaza vile Prince Jabiri, na huku alikuwa anajitua kwenye maficho yale. Alisimama kwa muda wa sekunde kadhaa akiwa anamtazama tu ndugu yake mpaka alipoishiria. Hakupata jibu wala kuhisi chochote kile. Akalisogelea lango na kisha kuligonga. Mlinzi alichungulia na mara baada ya kuiona sura ambayo alikuwa anaitambua alifungua mlango ule. Mara baada ya kufunguliwa mlango, Prince Jabiri akaifuata ile njia ambayo alikuwa amepita mchana akiwa anamfuatilia Imran. Halo. Jamani, mna bahati sana, Malkia amenituma niwaletee unywaji baridi kabisa mpunguze wala uchovu kidogo usiku wa leo na mkate usingizi kidogo, ama mnasemaje? Aliingia kwa furaha kweli kweli Prince Jabiri na kuzungumza hivyo. Ilikuwa ni mara baada ya kuukuta ukuta mzito kabisa wa walinzi. Jambia zao zilikuwa tayari zimeshachomolewa. Walipogundua kwamba aliyekuwa anakuja alikuwa ni Prince Jabiri, walishusha jambia zao na kuzirudisha mahali pake. Lakini mbona hatukuambiwa kama tutaletewa unywaji? Alidakia vile Adinani. Jamani, ina maana kwamba mnataka mkatae zawadi ya Malkia? Sawa basi, ngoja mimi nikarudishe kwake, alafu baadaye ndio mtaniambia kama mtaendelea na ulinzi hapa na kwenda kumwambia kwamba zawadi yake mmeikata. Alizungumza vile na huku alikuwa anageuka kusudi aondoke. Alipiga hatua kadhaa akiwa anautishia, lakini mlinzi mmoja akazuia. Jabiri aligeuka kumtazama mara moja mlinzi ule. Alisogea na kisha kumwomba unywaji na kisha akabugia fundo moja. Alisifu kwa ubora wake mara baada ya kumeza fundo hilo. Ni safi sana hii. Jamani, hii ni grade 1 kabisa hii. Hebu pokea uonje mara moja. Alizungumza vile na huku alikuwa anagawa kibuyu kile kwa mwenzake. Jabiri alikuwa makini sana kuwatazama mpaka wote walipoonja. Dakika moja tunawapatia, mnaanguka nyote nyinyi hapa. Aliwaanza vile Jabiri na huku alikuwa anawatazama akiwa anangojea majibu ya pombe ile, na punde majibu yalishaanza kurudi tayari. Mlinzi mmoja baada ya mwingine akajikuta akiwa analegea bila kupenda. Kichwa kuuma sio kuuma, usingizi sio usingizi. Waliyumba kama walevi na kisha wote walianguka chini na kupoteza fahamu pale pale. Ibana, ni sasa uko huru na nimefanya haya yote kinyume na sheria, na sijui hata ni kwa nini nimefanya kama hivi kukusaidia. Na imani kwamba wewe ni mtu mwema kabisa na kila bora litakuwa na wewe, na mimi nitakuwa ni mlinzi wako baada ya Mungu. Nazungumza haya nikiwa mbele ya mlango huu Imrani, kwamba sasa hivi uko huru. Potelea mbali hatari ambayo itanifuata baadaye, na pengine ndio njia yangu ambayo nimeichagua hii. Alizungumza vile Prince Jabiri na huku alikuwa anaanza kupekua funguo kwenye nguo za walinzi wale kusudi amfungulie Imrani. Mapigo ya moyo wake hayakuwa sawa hata kidogo, japo alikuwa anajitahidi sana kuyadhibiti asiende kwa kasi, lakini alishindwa kabisa. Moyo ulikuwa na mdunda kwa kasi kweli kweli. Mbona funguo zenyewe sizioni? Ziko wapi sasa? Alizidi kupekua vile Prince Jabiri, na huku hali ya wasiwasi alikuwa anazidi kumnyemelea, kwa sababu kila ambapo alikuwa anapitisha mkono wake mfukoni mwa mlinzi yule ambaye alikuwa anahisi ndiye alikuwa anashikilia funguo za lango hilo, hakuwa anazipata kabisa funguo hizo. Kila sehemu nimempekua, lakini huyu hana. Mwishowe dawa itaishiwa nguvu hapa, waamke alafu atukute bado tuko hapa. Mungu wangu. Prince Jabiri alikuwa anazidi kuhaha tu, alijitahidi sana kumgeuza kila upande, lakini jitihada zake hazikuzaa matunda kabisa. Haraka sana alihama na kisha kuhamia kwa mlinzi mwingine, japo hakufanikiwa kufanya vile kwa walinzi wote, lakini hakuambulia kitu. Kichwa chake kilichoka kabisa, alianza kuhisi mwili kuishiwa nguvu kabisa. Aliketi kitako kando ya mlango wa gereza hilo, na huku jicho lake alikuwa analitazama kufuli lile kwa usungo kweli kweli. Aliona kwamba kufuli hilo ndio kilikuwa ni chanzo cha kumchelewesha kufanya maamuzi yake. Hasira ambazo alikuwa nazo angeweza kupambana na kufuli hilo kwa kulinyofoa, lakini kwa muda ule uwezo huo hakuwa nao kabisa. Sasa huu ni ujinga kabisa. Yaani kadri ninavyoendelea kubweteka tu hapa na kupoteza muda bure, dawa ambao wamekunywa hawaitaishiwa nguvu.
Na mimi nikiwa bado sijafanikiwa katika dhumuni langu. Sasa nijiteje kwamba mimi ni mjinga au? Hapana, sitakubali kabisa mimi kuwa mjinga. Na hivi nimeshakuwa la ng'ombe mzima, iweje sasa mkia unishinde? Panaponia pana njia, ni hatari ninayo. Washa nitafute njia. Alijipatia matumaini vile mapya kijana mfalme Jabiri. Moyo wa ujasiri ukamwingia. Aliamka akiwa na wazo jipya kabisa. Akarejea mpaka pale ambapo alikuwa amelala mkuu wa walinzi wale wa jela ile. Akaanza kumpekua tena kana kwamba hakumpekua mwanzo. Mwanzo yake yote yalikoma pale, akijua fika kabisa kwamba huyu ndiye alikuwa mwenye funguo. Alipeleka mikono yake katika sehemu mbalimbali katika mwili ule ambao haukuwa ni wake. Yote yalikuwa ni katika kutafuta funguo tu. Katika kupitisha mikono aligusa kitu ndani ya mfuko wa ndani ya sweta ya mlinzi ule. Akaonyesha tabasamu pana mara baada ya kiganja chake kumpatia tafsiri ya kile ambacho alikuwa amekishika. Mara moja alivuta kwa nguvu akiwa na furaha tele kweli kweli. Ndio alifanikiwa kutoa kitu kile. Zilikuwa ni funguo tano kubwa zilizokuwa na uwiano sawa, ambazo hizi zilikuwa zimefungwa pamoja katika mzunguko mgumu wa chuma kama makutano ya pamoja ya funguo zile. Alifurahia sana Jabiri kupata funguo zile. Alinyanyuka haraka na kusogelea mlango mkuu wa kuingilia jela. Hakupoteza muda, alianza kupachika funguo moja moja ambayo ilikuwa inaingia na kufungua kufuli lile kubwa la jela ile. Sauti ya kufuli iliita vile kumaanisha kwamba lilikuwa limefunguka. Loki ilitoka na kufuli likawa wazi kabisa kwa hiari yake lenyewe. Jabiri aliingia ndani na sura yake ilikuwa imetandwa na jasho tele, kwa sababu alikuwa hajawahi kabisa kufanya tukio kama hilo kabla. Ndani ya chumba kile kulikuwa na vibanzi vya kuni ambavyo vilikuwa vinawaka ukutani, vilikuwa vinamulika chumba kile chote. Hakikuwa ni chumba kimoja, mbele yake alikuwa anaona vyumba vingi zaidi, na ajabu zaidi alikuwa anaona ngazi za kumsafirisha kuelekea chini. Haraka bila kuchelewesha muda, alichomoa kibanzi kimoja kwa ajili ya kumulika kule ambako alikuwa anaenda. Alishuka ngazi kuelekea chini kama akili yake ilivyokuwa na mtuma. Aliteremka kwa tahadhari na kwa masikio yake akiwa wima kabisa kusikiliza hatari yoyote atakayomsogelea. Hakujua kabisa aende wapi mara baada ya kufikia mwisho wa ngazi zile kwa kushuka, lakini ulikuwa ni mwanzo wa ngazi zile zile pia kupanda. Mbona giza sana huku? Hata kwa huku kweli? Alikuwa anajiuliza vile Prince Jabiri, na huku alikuwa anazungusha ubanzi ule wa kuni kumulika huku na kule. Ngoja kwanza nitazame mlango ule pale, maana hivi vyumba huko sivielewe kabisa. Lakini kama atakuwa humu atakuwa wapi? Ile hali kwa macho yangu mwenyewe nilishuhudia akiwa analetwa katika nyumba hii. Ina maana kwamba nilijiongopea ama? Hapana, hawezi kuwa njia hapa bwana. Sauti yake ni kama inaniita kabisa kwamba yupo humu ndani Imran. Alijisemea vile Jabiri, na kwa alikuwa anavuta hatua za taratibu kusogelea mlango mmoja vya ambao pia ulikuwa umefungwa kwa kufuli vile vile. Alisogea hadi pale alipotazama funguo za kufuli hilo hazikuwepo pale. Yes, itakuwa ni chumba hiki kingoja kwanza sasa, alijisemea vile Jabiri, na kisha alitoa chini kile kijinga cha moto mara baada ya kuona pembezoni mwa mlango kulikuwa na nondo. Alisogea na kisha kuiokota ile nondo. Inanifaa vizuri kabisa hii. Akarudi nayo hadi pale ambapo alikuwepo mlango ule. Alichokonwa kwa nguvu, lakini bado kufuli hilo lilikuwa ni gumu kufunguka. Alitafuta kila njia hadi alipohakikisha anatoa loki. Alijitahidi sana Jabiri hadi alipofanikisha lengo lake. Mara moja aliingia ndani ya chumba kile akiwa na kijinga chake cha moto mkononi kama kawaida. Imran, Imran, alikuwa anaita vile kwa bashasha mara baada ya jicho lake kuiona sura ya Imran ambayo hii ilikuwa imechakaa kwa damu. Bila kupoteza muda alisogea mpaka kilipo kiti ambacho alikuwa amefungwa saiba wake Imran, na huku mwili mzima ulikuwa umechakaa kwa damu kweli kweli. Chumba kile kilikuwa kinatisha mno. Kila upande kilikuwa kimetundikwa vifaa vya mateso, na huku sehemu kubwa ya ukutani ilikuwa imetapakaa damu kama bucha hivi. Kiufupi palikuwa ni pabaya kweli kweli ndani mle. Imran, ni mimi Jabiri. Unanisikia Imran? Zungumza chochote basi Imran, nimekuja kukusaidia. Alikuwa anazungumza vile mwana mfalme Jabiri, na huku alikuwa anampiga piga mashavuni Imran ambaye huyu alikuwa anaonyesha kwamba hali yake ilikuwa ni mbaya kweli kweli. Imran, unanisikia? Unanisikia Imran? Uzungumza jambo basi, niko hapa swaiba wako. Come on Imran, amka basi tafadhali. Alikuwa anazidi kuzungumza vile Jabiri, lakini hakupata majibu yoyote kabisa. Aliamka na kisha kukiendea kifaa kimoja ambacho alikuwa anahisi kitamsaidia kumfungulia rafiki yake. Alipata kisu na kisha kurudi kumkata kamba zile ambazo alikuwa amefungwa, na kisha alimnyanyua rafiki yake na kumtia begani. Hakujali lolote kuhusu hatari itakayokuwa upande wake, kwa sababu tayari hatari hiyo alikuwa anatembea nayo begani mwake. Kupitia njia ambayo alikuwa ametumia kuingilia, ndio njia aliyotumia pia kutokea. Alitupa kizinga cha moto mara baada ya kutoka nje ya jela ile na kugundua walinzi wale bado walikuwa hawajazinduka. Safari yake alianza kuelekea chumbani kwa dada yake. Hadi anafika alikwepa macho mengi sana ya walinzi.
Alichukua maficho kando kidogo ya chumba cha dadake mara baada ya kumwona kakake Prince Muniri alikuwa anaagana na dadake Princess Failuna. Alitupia jicho lake mpaka alipoondoka kabisa kakake, na akajitokeza na kumwendea dadake kabla hajaingia ndani. Vipi, umefanikiwa? Aliuliza vile dadake Princess Failuna. Ndio dada, lakini kaka muda huu amejia kitu gani chumbani kwako? Amesema tu kwamba amekuja kunitembelea, lakini pia ameongeza siku nyingi hatujaonana kutoka apate jeraha. Vipi, una mashaka naye katika hili? Ndio. Mashaka gani tena? Namjua vizuri kabisa kaka Muniri huwa ni mdadisi sana, sijakuwa amekushtukia. Sio rahisi kabisa mdogo wangu kunishtukia. Hawezi kujua kabisa kama hajaambiwa. Wanafikiri kama atashtukia naye anatakuwa amemwambia kama sio sisi wenyewe. Hilo ni kweli kabisa dada. Sawa basi tuache kwanza siasa. Huyo mtu mwenyewe yuko wapi sasa? Aliuliza vile Princess Failuna. Nimemwacha pale mafichoni, nimekuja kuhakikisha usalama kwanza ndipo nimlete. Usalama upo mdogo wangu, unaona hata watumishi na walinzi wote nimewapatia likizo. Kwa hivyo fanya hima, chumba tayari nimeshakiandaa, alijibu vile Princess Failuna. Sawa dada, basi naomba nipatie dakika mbili tu. Haraka Prince Jabiri akarejea hadi pale ambapo alikuwa ameutunza mwili ule, akaubeba na kisha kujitwika begani kama kawaida, na kisha alizipiga hatua na huku shingo yake isitulie kabisa sehemu moja. Aliangalia huko na kule mpaka pale alipofika kwenye chumba cha dada yake Princess Failuna. Mtu hapo hapo. Alafu mbona hali yake ni mbaya sana kiasi hiki? Ndio uamini sasa dada kile ambacho nilikuambia kabla. Hiyo yote ni kwa sababu ya mama tu, alijibu vile Prince Jabiri, na huku alikuwa anamlaza Imran kitandani kwa Princess Failuna. Da, basi mimi siamini kabisa kama mama anaweza kutenda ukatili kama huu. Alafu ona mwili wake una joto kali sana jamani. Amini usiamini dada, hii ni kazi ya mama mwenyewe kabisa. Msaidie tafadhali, na tegemea ujuzi wako wa utabibu utautumia hapa. Maisha yake yasipotee mikononi mwako dada, alizungumza vile Prince Jabiri kwa huruma kweli kweli. Usijali kabisa mdogo wangu, yote niachie mimi, najua nitafanya kitu gani. Kabla Princess Failuna hajaendelea kuzungumza, walishtuka sana mara baada ya mlango wa nje kugongwa kwa nguvu kweli kweli. Nani? Aliuliza vile Princess Failuna, na huku alikuwa anasimama na alipangusa damu zilizokuwa viganjani mwake mara baada ya kumgusa kijana yule. Dada, ni mimi Prince Munir. Sauti kutoka nje ilijibu vile, na wote ndani matumbo ya hofu yalianza kuunguruma kweli kweli. Wasiwasi ulikithiri kweli kweli kati yao. Mapigo ya moyo yaliwadunda kwa kasi ya ajabu kweli kweli. Hakuna aliyekuwa anajua muda huo ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemrudisha Prince Munir ndani ya chumba kile cha dada yake. Wote walibaki tu wakiwa wanatazamana, na huku kila mmoja uso wake ulikuwa umetanda na ukungu wa wasiwasi kweli kweli. Ni Muniri huyo. Sasa tunafanyaje? Alihoji vile Princess Failuna, lakini kabla hajajibiwa alikatiza katikati ya mawazo ya Prince Jabiri kwa haraka kweli kweli. Tulia humu, nimeshajua ni kitu gani ambacho tunahitaji kufanya, alijibu vile, na kisha alipangusa damu mpaka alipohakikisha hakuna alama yote ambayo ilikuwa inaashiria damu yoyote ile, na kisha alitoka na kumwacha Jabiri akiwa anafunga moyo wake kwa kibwebwe kutokana na hofu ambayo ilikuwa imemtanda. He, Muniri, kuna kitu gani tena? Mbona umerejea tena? Aliuliza vile Princess Failuna muda mfupi mara baada ya kufungua mlango ule na kukutana uso kwa uso na ndugu yake, lakini Muniri hakumjibu zaidi, aliingia ndani haraka tu. Vipi dada, mbona umechelewa sana kufungua mlango? Aliuliza vile Prince Muniri, na huku alikuwa anaangaza huku na kule ndani ya chumba kile. Mbona sijachukua muda mrefu jamani, maana kutania dadangu, alijibu vile Prince Muniri, na huku alikuwa anasogea meza ambayo alikuwa amekaa kabla. Alichukua kofia yake ambayo ilikuwa juu ya meza muda ule. Hiki tu ndicho kimenirudisha hapa dada. Niliondoka ghafla tu nawe hata hukunikumbusha kwamba nimeacha kofia hapa, alizungumza vile Prince Muniri. Hapa na kaka, na mimi sikuwa nimeiona kabla, na kama ningekuwa nimeliona basi ningekujulisha vizuri tu, alijibu vile Failuna. Basi sawa dadangu Failuna, usiku wa mwema uwe nawe. Nilichokirudia ni kitu hiki tu, samani sana kwa kuvuruga. Bila samani kaka, naondoa mashaka kabisa kuhusu hilo, alijibu vile Princess Failuna kwa kujiamini kweli kweli, maana alivyokuwa anazungumza kuonyesha kabisa wasiwasi wowote. Kitendo kile hakikumpatia mashaka kabisa Prince Muniri, hata akiwa anatoka mle ndani ya chumba kile hakujua kabisa kwamba kuna mambo yalikuwa yanaendelea ndani ya chumba kile cha dada yake. Bye. Princess Failuna alimpungia mkono Prince Muniri mpaka alipohakikisha Prince alikuwa amepotea kabisa kizani. Alishusha pumzi ndefu na kutokuamini kabisa kama alikuwa amelishinda jambo hilo. Akarejea ndani na huko nyuma alikuwa anahakikisha mlango alikuwa ameufunga barabara. Ni yeye, na nimesikia kila kitu. Mara baada ya kurejea Prince Jabiri alimwahi na kisha kuzungumza vile. Ndio hivyo, alisahau kofia yake kumbe. Sawa dada, vipi sasa msaada wa huyu mtu hapa?
Nawaza namna ya kupata dawa zake hapa, maana maabara gari aliko moja tu na usiku nadhani kumeshafungwa tayari, alijibu vile Princess Failuna. Asa itakuwaje? Kwa wasiwasi mkubwa sana Prince Jabiri aliuliza vile. Sasa itakuwaje kivipi tena? Mi sijui, tupeane mawazo, maana hivi ambavyo tunazidi kusimama hapa ndio tunazidi kumpoteza maisha huyu, alijibu vile Princess Failuna. Ukimya mfupi ulitanda muda ule. Vichwani waliomba mbinu, lakini kila gia ambayo walikuwa naipanga walikuwa naishia kuipangua tena kwenye mteremko mkali. Dada, sasa mimi nimepata wazo. Mara baada ya ukimya mfupi, kama wahenga wasemavyo, ukiwa na kobe kainama jua kwamba anatunga sheria. Tayari maono yalikuwa yameshamjia kichwani mwake Prince Jabiri. Haraka alinyanyua uso wake na kisha kumwelekea dadake ambaye alikuwa anatazama chini tu muda huo. Nafikiri kwamba mimi niende kule kwenye gari la maabara nikachukua dawa hiyo kusudi rafiki yangu aweze kupona, alijibu vile Prince Jabiri. Hapana, sio sahihi kabisa hiyo, na ni hatari sana wewe kwenda huko, kuna walinzi wakikuona tu unachukua dawa utawatia wasiwasi, na isitoshe huwezi kabisa kufunguliwa. Anayefunguliwa kweli ni yule tabibu peke yake, alijibu vile Princess Failuna. Lakini dada, mimi na imani kwamba kama nimeweza kumwokoa kwa kumtoa jela bila kugundulika, hili nitashindwaje sasa dadangu kwenda kutafuta dawa tu? Tafadhali naomba niamini kwamba mimi naweza. Nipatie maelekezo tu kwamba nikakuchukulia dawa zipi haraka sana ili kusudi tuje tumsaidie huyo mtu. Kutakuwa hakuna maana ya kumtoa jela aje afie mikononi mwetu sasa dada. Sawa. Japo ni hatari sana lakini hakuna namna. Maisha yake tunahitaji kuyaokoa, wacha tukafanye tu. Ili hali tumependa wenyewe kuingia katika hili, basi hatuna budi kabisa kuendelea kumsaidia. Hata wahenga walinena kwamba maji ukishavulia nguo basi sharti yaoge. Sawa, ngoja nikuandikie basi dawa ambazo zinahitajika hapa, alizungumza vile Princess Failuna, na kisha alitoka na kurejea sebuleni ambapo palikuwa na kifaa fulani hivi mezani pale. Alitoa kifaa kimoja ambacho hiki kilikuwa mithili ya bawa la njiwa, akavuta karatasi na kisha kuanza kuandika haraka, na kisha akakunja vyema karatasi ile. Moja kwa moja akarejea pale ambapo alikuwa amemwacha mdogo wake Jabiri, alimkabidhi na huku alikuwa anamtazama kwa makini machoni mwake. Ifiche vizuri, jitahidi sana isiweze kabisa kuonekana. Ikionekana tu kwa aina hii ya dawa ambazo nimeziandika hapa, itatambulika kabisa ni dawa za kazi gani. Ifanye kuwa siri hii asijue mtu yoyote kwamba humo chumbani kuna kitu gani, sawa? Jitahidi sana kidonda alicho nacho kisifuatwe na nje. Potelea mbali kwa maumivu ambayo utayapata kwa kuwa umeamua kuishi nacho. Jitahidi asitue nje kukichimba. Umeamua kiume kuingia katika mpango huu, basi unaweza. Nenda mdogo wangu, roho yako njema itakutunza wakati una shida. Alizungumza vile maneno haya mazito mna Princess Failuna, na huko alikuwa anambariki mdogo wake. Pale pale Jabiri alichomoa jambia lake, alitoka nje, aliangaza huko na kule. Alipohakikisha usalama upo wa kutosha kabisa, alitoka na kuelekea huko ambako lilipokuwepo gari la dawa maarufu kama maabara. Mwendo mrefu kizani, hatimaye alifika konani. Alikuwa anatazamana na mlango wa maabara ile. Nje alitazama walinzi sita ambao walikuwa wanapishana kwa wao wenyewe, na hawakuwa sita tu. Nje pia kulikuwa na walinzi wengi waliokuwa wanapita pita kwa wingi mno. Asalale. Ni kweli kabisa alichokuwa anazungumza dada kwamba hapa kuna ulinzi mzito sana. Ni njia gani hapa nitumie sasa kuzama ndani ya chumba hicho? Alikuwa anawaza vile na kuanzua, na huku alikuwa amejibana tu konani akiwa anatazama kwa makini ulinzi uliopo katika eneo hilo. Lakini punde alishtuka sana mara baada ya kusikia ngoma ya dharura iliyoitwa ikiwa inalia. Haraka walinzi wale wote walikimbia kufuata watu ule, na huku walinzi wachache walikuwa wanasalia katika eneo hilo. Hakujali kabisa kuhusu sauti ya ngoma ile. Aliona kwamba ile ndio ilikuwa ni nafasi yake adhimu sana ambayo hii angeweza kuingia na kutoka ndani mle salama kabisa. Akajitoa mafichoni na kulichomoa jambia lake taratibu. Aliwasogelea wale walinzi bila uoga. Alifika na kisha kuwachinja wote shingo zao na kisha kalitegua kufuli lile kwa kulipiga na kitasa cha jambia hilo. Akaingia ndani akiwa na mwenge ambao huu aliutoa pale mlangoni ukiwa unamulika magudulia mengi ambayo haya yalikuwa yametunziwa dawa tu. Alijitahidi sana awezavyo kukimbizana na muda. Alijitahidi kusoma kwa haraka dawa ambazo zilikuwa zimeandikwa na dada yake. Haikumpatia tabu sana kwa sababu maguduria yaliyokuwa yamebeba dawa yalikuwa yameandikwa kwa maandishi makubwa makubwa. Alienda na kuchukua kidogo kidogo na kuweka kwenye mkoba na kisha alitoka haraka mara baada ya kukamilisha zoezi hilo. Alitupa mwenge ule na kuanza kutembea kwa kasi kurudi chumbani kwa dadake. Lakini ghafla binivu alishtukia sauti za walinzi zikipayuka nyuma yake. Alishtuka mno Jabiri. Huyo hapo, mkamateni mwizi! Sauti ya mlinzi mmoja ilipanda kupasua ngome za sikio za Prince Jabiri kwa hofu kweli kweli. Haikuishia pale tu sauti ile. Mlinzi huyu alipuliza filimbi yake kuwajulisha walinzi wengine waliokuwa mbali na eneo hilo kwamba pale kulikuwa kumevamiwa.
Yaani endapo nitazembea hapa basi nitakamatwa. Na endapo nitakamatwa hapa basi watajua mimi ndio niliyewao wale walinzi wote pale. Na endapo watajua hilo basi hukumu yangu lazima itakuwa ni kifo tu. Na kama nitakufa nani wa kuyaokoa maisha ya rafiki yangu Imran? Roho yake inanitegemea mimi tu. Siwezi kurudi nyuma kamwe. Alipiga hesabu za haraka haraka Prince Jabiri, na bila shaka walinzi wale bado hawakumtambua kabisa vyema sura yake kutokana na umbali baina yao. Taratibu Prince alizipiga hatua kurudi nyuma na kwa walinzi walikuwa wanazidi kumsogelea tu. Prince Jabiri kichwani mwake alikuwa na hesabu za kukimbia. Alihesabia hatua kadhaa kurudi nyuma na kisha aligeuka na kuanza kukimbia kwa kasi, na huku nyuma yake mishale mingi ilikuwa inapigwa na kumkosa kosa tu. Kaelekea kule, mkamateni, mkamateni mwizi huyo. Jamani, huku mkamateni. Chifu Gadi alikuwa anaendeleza tu wimbi lake la wito kutoa taarifa kadri walivyokuwa wanazidi kumkimbiza. Hawakujua kabisa ni nani ambaye walikuwa wanamkimbiza. Naye Jabiri hakuwa ni mzembe. Alikimbia kwa kasi na huku alikuwa anajitahidi sana kuwazungusha kwa njia tofauti walinzi wale. Njia moja pekee aliyoiona kwamba ilikuwa ni sahihi kwake kuwapiga chenga za mwili walinzi wale akiwa katika harakati za kujiokoa, alipita katika uchochoro wa jengo la ibada Ikulu. Hapa kajibana sehemu ile na alikuwa na shughuli moja ya kona ambayo hii alikuwa anahisi walinzi wangetokea pale. Alihema kwa nguvu na ukungu zake zilikuwa zimeloa kwa jasho tupu muda ule. Haikuwa nguo tu, hata moyo wake pia bila shaka ulikuwa unatoa jasho kufuatia heka heka zile za mbio zilizokuwa zimemkabili. Ameonekana huko. Sauti za kuogofya zilikuwa zinazidi kuyararua masikio yake Jabiri. Hofu na mashaka vilizidi kumkabili zaidi. Aliona kwamba ilikuwa ni wazi jahazi lilikuwa linaenda kuzama mchangani, eneo ambalo ingeikubua kituko mbele ya watu. Alikuwa anaona wazi kabisa kwamba jahazi lilikuwa linaenda kuzama mchangani. Hapana bosi, anahisi katika kile kiza pale atakuwepo, maana ni uelekeo ule ule ambao ndio amepitia. Alijibu yule mmoja kati ya walinzi, na huku alikuwa anazidi kuisogelea kona ile ambayo alikuwa anahisi ndio alipokuwa amejificha yeye. Prince Jabiri alizidi kutetemeka kwa hofu kweli kweli. Kadri ambavyo alikuwa anazidi kuchungulia, alikuwa anaona walinzi walikuwa wanazidi kumsogelea taratibu pale ambapo yeye alikuwa amejificha pia. Hapana, sidhani kama atakuwa amejificha huko. Mimi nina uhakika kabisa mkuu, nilimwona kabla hata hawajaendelea kwa mbali walisikia sauti za filimbi zikizidi kurindima zaidi. Twendeni, itakuwa ni huko. Ilikuwa ni salama kwake Jabiri mara baada ya walinzi kuhimizana na kisha waligeuka na kuondoka zao. Walipuuzia kona ile ambayo yeye alikuwa amejificha. Moyo sasa ukamshuka Jabiri. Alinyosha mikono juu na kumshukuru Mungu wake. Hakuamini kabisa kama ni kweli alikuwa amesalimika pale. Alipumua kwa nguvu sana Jabiri na kisha alijitoa mafichoni, na huku macho yake yalikuwa na umakini mkubwa sana kutazama hatari yoyote itakayokuwa mbele yake. Alikatiza kona zote za hatari na huku alikuwa anapishana na marundo makubwa ya walinzi ambao hawa walikuwa wamesambaa jengo zima kudumisha ulinzi. Alifika na kugonga mlango kwa fujo kweli kweli, na Princess Failuna alifungua mlango mara baada ya kugundua kwamba aliyekuwa anapiga hodi ile alikuwa ni mdogo wake Jabiri. Pole sana mdogo wangu, najua umefanya kazi kubwa sana. Usijali kabisa dada, nimefanikiwa japo haikuwa rahisi kabisa. Nimeandamwa na walinzi wa kutosha kweli kweli. Walinzi? Inamaanisha kwamba umefanikiwa kukuona? Nahisi utahisi kwamba wameniona, lakini kweli ni kwamba hapana, nimefanikiwa kuwakwepa, hakuna hata mmoja aliyeweza kuniona, alijibu vile Jabiri. Hujaonekana kweli mdogo wangu? Haikuwa rahisi kabisa mimi kuonekana dadangu. Sawa basi, hebu tufanye kazi mara moja. Walizungumza vile kisha wakaingia chumbani na walikuwa wanahakikisha walikuwa wamefunga mlango wa kuingilia. Ndani ya dakika 30 walikuwa tayari wameshachanganya dawa na kumtoa nguo zote Imran. Umeona eh? Haina matundu ya sindano kabisa, tena ni sindano ya sumu. Sumu? Ndio mdogo wangu, mimi nilikuwa nimejua mapema kabisa nilipomtazama tu, na ndio maana nikaandika dawa hizo ambazo nimekutuma uende ukazifuate. Wakiwa wanaendelea kumtibia walikuwa wanazidi kupiga stories hapa na pale pia. Lakini mimi na imani kabisa kwamba hii dawa tuliyomchanganyia kinywa pamoja na kumuosha atapona kabisa, sio muda mrefu. Aliendelea kuzungumza vile Princess Failuna, na huku alikuwa na mimi na dawa ambayo hii ilikuwa imechanganywa katika maji na wakaiweka kwenye kikombe. Princess Jabiri alimnyanyua Imran na kisha kumkalisha kwenye kitako, na huku Princess alimtanua midomo yake kama mtoto mdogo na kumnyunyuzia matone ya dawa, na kisha wakamlaza kitandani akiwa hajielewi kabisa. Mara baada ya sekunde kadhaa walimbeba na kumwingiza kwenye chumba kingine ambacho hiki walimchemshia dawa zile. Ndani ya chumba kile palikuwa na dishi kubwa sana ambalo hili lilikuwa limejazwa maji ya vuguvugu. Walimuingiza humo taratibu na kumwacha kwa dakika kadhaa. Dada, kweli itasaidia hii? Aliuliza pale Prince Jabiri. Tutauzindua mwili na pia dawa hii ambayo tumeichanganya kwenye maji itamsaidia sana, kwa sababu inaingia mwilini mwake moja kwa moja kupitia matundu madogo madogo yaliyo kwenye ngozi ya mwili wake. Sawa dada, nimekuelewa, Alijibu vile Jabiri, lakini ghafla kwa mbali walisikia mlango alikuwa anapigwa hodi kwa kishindo kizito kweli kweli. Nani tena huyo? Jabiri akamuuliza vile dada yake Failuna kwa kunong'ona tu. Unamuuliza nani sasa? Zima hiyo mishumaa yote hapo, alizungumza vile Princess Failuna. Jabiri naye alifanya kama ambavyo dada yake alikuwa ameelekeza, akarudi mpaka ambapo alikuwepo dada yake mara baada ya kumaliza kuizima mishumaa. Itakuwa walijua kabisa ni kwa hapa nini? Aliuliza vile tena Jabiri. Nikuulize wewe, maana ulisema kwamba una uhakika kabisa kwamba hakuna mlinzi yoyote ambaye amekuona. Ndio dada, mimi na uhakika kwamba hakuna yoyote ambaye ameniona. Wewe hebu tulia kwanza humo, mimi nikasikilize, mimi najua namna gani ya kujibu. Alizungumza vile Princess Failuna kwa kujiamini kweli kweli, na kisha alisimama haraka na kutoka akimwacha Prince Jabiri mafichoni ndani ya chumba kile cha bafu. Dada, fungua mlango, ni mimi Muniri. Alipofika tu mlangoni, kabla hajafungua mlango alisikia sauti ya Muniri. Haraka alifungua mlango na Muniri akaingia ndani, na huko nje alikuwa anamstaajabisha dada yake kufika na walinzi lukuki pale. We Muniri, vipi, ni salama kweli huko? Mbona uko na walinzi wengi kiasi hiki? Sio salama kabisa dada. Ni kwa nini tena, kwani kuna tatizo? Aliuliza pale Princess Failuna. Dada, kuna tatizo ndio, alijibu vile Muniri, na huko alikuwa na hema kana kwamba alikuwa ni mtu aliyekuwa ametoka kukimbia mbio ndefu muda ule. Matatizo gani tena? Akauliza vile kauli ile Princess Failuna. Jela kuna mfungwa ametoroka, na pili kule maabara kwenye gara kule la dawa kumeibiwa na walinzi wanne wameuawa. Haya matukio yote yametendeka siku moja tu. We sasa huyo mwizi amepatikana? Hapana dada, hajapatikana. Na hapo unavyoniona hapa timu nzima ya ulinzi ipo katika uchunguzi. Basi endeleeni kutafuta mdogo wangu, hakikisheni mwizi anapatikana eh. Alifupisha vile Failuna, na kwa moyoni mwake wasiwasi ulikuwa umeshaanza kumwingia kabisa, kwa sababu huyo mwizi ambaye alikuwa anamzungumzia alikuwa naye humo humo ndani na alikuwa ni mdogo wake Jabiri. Ndio tupo katika mpango huo dada, lakini katika hilo dada tunafanya msako kila sehemu. Kuna mtu mnamshuku? Aliuliza vile Princess Failuna. Hapana dada, lakini kwa usalama tu tunakagua kila chumba kwa ajili ya kuangalia kama kuna watu wamejificha. Unanishangaza sana Muniri, kwa hivyo hata mimi huniamini pia? Sio hivyo dada, ila sasa samani sana kama nitakuwa na kuvunjia heshima yako dada, lakini naomba ruhusu chumba chako kikaguliwe tu. Unasema? Ndio dada, hii ni sheria, lazima itekelezwe. Unakosea sana Muniri. Mimi nina ukaribu wowote na mwizi ambaye wewe unamshuku? Hapana dada. Hapana kitu gani Muniri? Ina maana kwamba mimi naweza kupokea mwizi humu ndani, si ndio? Hapana dada. Hapana nini mpaka dada yako namuhisi kwamba ni jambazi kweli? Muniri, una nini lakini wewe? Yaani unataka kufanya jambo hili mbele ya dada yako kabisa? Hii ni jinsi gani unaitia najisi damu yako mwenyewe? Ama mimi sio ndugu yako? Hapana dada. Hapana nini Muniri? Kila nikikuuliza unajibu hapana. Hapana, hapana, hapana kitu gani? Umekwisha niletea maskari wanikague mimi, na maana kwamba mimi ndio mwizi, si ndio? Ama unahisi mimi nitakuwa nimekula njama na huyo mwizi? Basi sawa, ingia ukague. Si ndio unavyopanga kuniaibisha mimi dada yako, si ndio? Piteni nyie mbuzi, piteni mkakague sasa ndani. Alizungumza vile kwa hasira kweli kweli Princess Failuna, na alikuwa anapisha njia wapite. Askari haraka haraka waliingia ndani na kutanda chumba kizima. Japo alitoa ruhusa ile, lakini katika moyo wake alikuwa amejaa na wasiwasi tele kwamba endapo walinzi wataingia kwenye chumba chake na kukagua, watajua kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Mungu wangu, itakuwaje sasa kama atagundua zile nguo za huyo mfungwa zimo chumbani mwangu? Ee Mungu, naomba unisaidie. Alikuwa anawaza vile Princess Failuna akiwa kando akiwatazama kwa hofu walinzi wale. Aliyosema dada ni kweli kabisa. Namjua vizuri kabisa dadangu, hana skendo wala hajawahi kabisa kuongea. Hana skendo wala hajawahi kabisa kuzungumza na mtu yoyote mbaya miaka yote. Amekuwa ni mpole siku zote, nimemuhisi vibaya tu. Pia mfungwa atakuwa ametoroshwa wapi sasa? Na ni nani atakayekuwa anahusika na mpango kama huu? Dada na uhakika kabisa kwamba husika na njama kama hizi. Sasa ni nani mwingine sasa atakuwa karibu na mpango kama huu? Nimepata wazo. Nimekumbuka. Alizungumza vile Muniri na kisha alipata wazo. Akawazuia walinzi waliokuwa wanataka kuingia chumbani kwa Princess haraka kweli kweli, na kisha akamwelekea dada yake. Ashakumsio matusi dadangu. Naomba nisamehe kidogo katika ile dada, nilipotoka kidogo tu. Naomba niondoke dadangu. Alishtuka sana Princess Failuna mara baada ya Muniri kuzungumza vile. Princess ya kutarajia kabisa kama Prince angelibadilisha maamuzi yake mapema kama vile. Alijitutumua na kumjibu kijasiri kufukia kigugumizi cha hofu ambacho kilikuwa kimemtanda kweli kweli. Usiwe na shaka kabisa mdogo wangu, najua wewe ndiye chifu gadi na hili ni jukumu lako kabisa, sikulaumu kwa sababu ndio sehemu ya kazi yako, alijibu vile Princess Failuna, na huku alikuwa anamtazama machoni Prince Muniri.
Sawa dada, basi sisi tunaondoka, alijibu vile kwa heshima kweli kweli, kisha akaitoa ishara ya heshima kwa dadake pia. Aliinama na kisha kuinuka na kisha akaomba walinzi wake wote watoke pia. Nyote nifuateni, alizungumza vile Prince Muniri na walinzi wote wakaondoka ndani ya chumba kile. Princess Failuna alisimama mlangoni na kuhakikisha kama kweli walikuwa wameishalia. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Itakuwaje. Kujua itakuwaje, tukutane katika sehemu ya 7. Mimi naitwa Felix